Sasa kipindi hicho hapa Peramiho ukiingia utawani, nyumba ya malezi ilikuwa haipo hapa, ilikuwa Nairobi.
Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tunapelekwa Nairobi, unalelewa kama mwaspiranti, mpostulanti, mnovisi. Baada ya unovisi ndio tukarudi tukaja tukafunga nadhiri hapa Peramiho.
Mm.
Abasia hii ni nyumba ya mabradha kaka zetu.
Mm.
Nyumba ya kwetu ya sisi watawa iko pale nyuma ya shirika la masista wa Benedikti wa Tutsi, wa misionari wa Tutsi.
Hii Tutzing ni nini?
Tutsi ni kijiji kule Ujerumani, ni kama vile wanasema Chipole, kile ni kijiji, masista wa Chipole.
Mm. Okay. Ndio.
Wehe, kuna sehemu fulani inaitwa Chipole. Sasa Tutsi kule Ujerumani kule kuna sehemu inaitwa Tutsi.
Tutzing ambapo ndipo ilikuwa chimbuko la.
Ndivyo nyumba mama ya ili shirika ambalo nipo mimi.
Mm. Aha. Na umefanya postulanti, novisiati, aspiranti huko Kenya na unarudi hapa Tanzania Peramiho kwa ajili ya nadhiri za
Kenya, ndiyo. Kufunga nadhiri mwaka 1990.
1990. Hebu tuambie sasa, baada ya nadhiri maisha yako yalikuwaje? Manake baada ya nadhiri tunafahamu sasa ulikuwa sister rasmi ambaye sasa maagano yako na Mungu yamekuwa ya milele. Au hilo ilikuwa nadhiri za muda?
Tulifunga nadhiri za kwanza.
Aha.
Nilipofunga nadhiri za kwanza, kwa sababu kumbuka nilisema kwamba nilikuwa sijaenda kusoma, niliwahi hamu ya kuingia utawani.
Ndio, ndio, ndio.
Basi shughuli safari ya masomo ikaanza.
Mm.
Sasa nilivyokuwa nasoma, walinipeleka Ufilipino.
Ehe.
Nchi ya Ufilipino huko ndo nikaenda kusoma, nikasomea ualimu.
Mm.
Nilisoma masomo kwa sababu nishamaliza sekondari na nikasomea masomo ya ualimu katika chuo chetu kinaitwa St.
Ndio.
Scholastica's College Manila, pale Manila mjini.
Mm. Okay.
Nilisoma kapata degree ya katika Bachelor of Science in ualimu katika somo la hesabu mimi.
Ndio.
Nilisoma kwa muda wa miaka 4 pale chuoni.
Aisee, kwa hiyo hesabu zinapanda vizuri sana.
Kiasi chake, nafundisha vizuri na ninajiamini.
Ndio. Eh. Ndio, ndio. Mm. Na baada ya kutoka Philippines ulisoma kwa miaka 4 umesema?
Miaka 4, lakini nilikaa kule miaka 7.
Ah, oh, bila kurudi Tanzania. Aisee.
Bila kurudi Tanzania.
Na baada ya hapo ikawaje?
Baada ya kutoka Philippines nikaja nikafunga nadhiri za daima. Nikaanza kufundisha. Mimi ni mwalimu.
Mm.
Nifundisha sekondari ya wasichana Peramiho Girls. Nimefundisha pale hesabu takriban miaka 10 hivi.
Mhm.
Sasa baada ya hapo nimekuwa nikipata pia majukumu mbalimbali katika shirika.
Ndio.
Kuna kipindi fulani mwaka 2013 nilitumwa kwenda Njombe, jimbo la Njombe, kuna nyumba yetu kule.
Mm.
Nilienda kusimamia, kulikuwa na kituo cha afya, pia nilikuwa mama mkubwa wa ile nyumba ndogo. Baada ya hapo nikaja Songea mjini, tuna sekondari, tuna shule ya msingi pia.
Mm.
Nikawa pale mwalimu mkuu katika ni English medium ya kwetu.
Mm.
Nikawa pale kwa muda wa miaka 5, lakini baada ya hapo mwaka jana 2023 nikaletwa hapa Peramiho.
Mm.
Sasa hivi nimepewa majukumu mengine kama mlezi wa masista wenye nadhiri za muda.
Muda.
Ndio.